Haya, shika mkono wa mwenzio, unashika namna hii. Ukisema Njombe unasema tunajenga uchumi. Njombe
Tunajenga uchumi.
Hiyo ndio salamu ya mkoa. Njombe
Tunajenga uchumi.
Njombe
Tunajenga uchumi.
Ukitaka siasa, tafuta mkoa wa siasa. Hapa sisi tunajenga uchumi. Nachotaka kusema ni nini? Hawa wafanyabiashara wa Njombe, tutakapoenda kwenye seko ya pili ya Njombe Parachichi Uchumi Marathon, itakuwa ni biashara kubwa sana. Hata mabanda unaona amekuja hapa kienyeji kienyeji, wanakuja kuchungulia, kweli si kweli? Mimi Njombe Uchumi Parachichi Marathon ni uchumi kweli kweli, na watu wasichezee hiyo fursa, watu wasichezee hiyo fursa. Tengenezeni t-shirt, tengenezeni medali, watu waanze kuvaa t-shirt. Unakutana na watu wamevaa t-shirt Njombe Uchumi Parachichi Marathon. Kila aina ya ubunifu muweze kuleta kwenye marathon hii, na ndiyo maana mimi mwenyewe nimekuja kwa sababu hii ni hela. Tunapata wageni hapa wakuja kukimbia. Mimi tayari na booking ya watu wanatoka Arusha wanaenda vijana hapa kuja kukimbia, na vijana wanatoka Manyara kuja kukimbia hapa, na vijana wanatoka Singida kuja kukimbia hapa. Ni fursa nzuri bwana mkubwa hapa kuambia maafisa michezo wawaashe vijana. Kilomita 20 ni shilingi ngapi kujiandikisha? 35,000. Ndio. Kilomita 5 20,000. Kilomita nyingine ngapi? Kilomita 10 shilingi ngapi? Eh. Kwa hiyo tuandae tukio zuri, tuhakikishe kwamba vibali vyetu vya polisi na njia zote ambazo tutapita. Maana ni tukio kubwa. Vibali vya polisi vipo na askari walio barabarani kuhakikisha kwamba watu wako salama. Tukimaliza hilo, tunaenda kwenye cycling, ile kuendeshaji wa baiskeli. Watu wanasukuma baiskeli kutoka Njombe kwenda Makambako na kurudi, na zawadi zinakuwepo. Tunaenda matukio. Tukishafanya hayo matukio, ndio sasa tunakuwa na maana ya makao makuu ya mkoa. Hayo matukio utaona mkoa unabadilika. Kwenye hili ambalo mheshimiwa diwani amezungumza, mimi kila siku nawaambia sisi hapa ni watu wa kupita, ninyi hapa ni nyumbani, tujengeni mkoa. Sisi hatuna sababu ya mtu anajenga ghorofa moja pale na mwingine anachoma mishikaki juani, anapandisha mabati marefu. Huo ni uchomaji wa mishikaki kwenye jua. Niwaambia watu wa benki, hata tukae vikao na hawa watu wote wenye nyumba za barabarani, tukubaliane, benki inaweza ikawasaidiaje wakitaka kupandisha na wakabaki na biashara yao ya frame hivyo hivyo zilivyo, lakini at least one floor. Kuna sababu unavunja nyumba ya baba ilikuwa ni ya tofali za udongo na unajenga ya kwako ya tofali za kuchoma. Dunia ya leo hapa mjini unajenga frame ya biashara, unaona lile ghorofa na lile paa pale havitofautiana, unaweza kadhani yote magorofa. Uwezekaji wa Burundi unachomea mishikaki juani kule marefu, kwa unakuwa unashuka kama uko kwenye ghorofa, kumbe uko kwenye paa, unakula mbao za bure. Sasa tunataka tuzungumze na watu wa barabarani, tuone namna ambavyo mabenki na wao wanaweza wakakubaliana tukapata kitu kizuri. Hapa ni makao makuu ya mkoa na mzunguko upo. Kwenye swala la parachichi pale sokoni, nimekuta pale malalamiko, wanasema biashara ya parachichi hakuna, maparachichi hayapatikani. Ni kweli hawezi kupatikana. Maparachichi yalikuwa yanapatikana zamani kwa sababu tulikuwa tunanunua parachichi tunapeleka nje. Yale ambayo tunaita reject hayana pa kupeleka, tunawapa nguruwe, tunagawa na mengine tunauza parachichi moja shilingi 50. Leo maparachichi tuna viwanda 9 Njombe vinavyosaga maparachichi kwenda kwenye mafuta. Kwa hawezi kupatikana, hayawezi kupatikana. Na huko tunakoenda ndio itakuwa hapatikani kabisa, kwa sababu tunaenda sasa, tuna viwanda 6 vinajengwa, maana yake vitakuwa viwanda 15 vinavyosaga maparachichi kwenda kwenye nini? Mafuta. Lakini kuna elimu nyingine, Mheshimiwa Diwani, waambieni watu wenu wa sokoni. Huna haja ya kusema parachichi limekaa sijaliuza limekaribia kuoza na tupa la nini? Kusanya kama unaona kabisa kwamba haya yataniharibikia, beba kwenda tu hapo mna kiwanda. Peleka kwenye kiwanda, kilo ya parachichi reject ambapo parachichi daraja la pili shilingi 950.
Za wenzetu soko kama hili baadaye tutakuja kufanya swala la ninyi tu kwenye halmashauri kubaliana, ni wakati mwafaka wa mkoa wa Njombe masoko yetu kuweka facility za kuhifadhi matunda, cold room, ndio inakuwa mapambo ya pale nje. Kwa mimi nikitaka matunda yangu nachukua kwenye cold room, na kwa sababu sisi tuna hali nzuri ya hewa, lile soko linahifadhi vizuri baridi lililojengwa, tunakuwa na cold room za matunda yetu. Ni swala la kufikiria kwa baadaye. Mengine sitaki kuyasema hapa kwa sababu yanasema kilo 100 upate vipeto hivi. Mkitaka hayo kalimeni parachichi zenu tozani, lakini kwa wananchi msifanyeje? Msifanye. Sasa hayo nitakutana na ninyi wenyewe niwaambie. Hii habari ya kwamba mnakaa mnakadiria ushuru wa mazao ya watu, mimi nikisikia habari mpaka inanisisima. Kama mimi kipeto changu ni kilo 100 na mnasikia watu wa mizani wanazungumza, ili utoze rumbesa lazima mzigo uzidi kilo 105. Sisi magetini kule, Mheshimiwa Diwani, hatuna mzani, maana tunapigaga watu faini kwa kuwaonea. Ndio maana wanatuchukia sisi watu wa serikali. Anachukua kipeto anaweka parachichi kilo 90, unamwambia vunja, weka vipeto viwili ili wewe halmashauri upate hela. Ukitaka hivyo kalime parachichi zako, nitoze ushuru vipeto viwili viwili. Hata ukiamua kipeto kimoja kilo 30 weka, lakini kwa maana wakulima hapana. Hayo tutazungumza kwenye kikao, lakini nimeona kwamba hilo lianze kuambia mapema na mkurugenzi uko hapa. Kama mchezo mnaufanya msiufanye. Wakulima wanaweka parachichi kwenye vipeto kilo 100, toza ushuru wako wa kilo 100 ni shilingi ngapi? Gunia shilingi ngapi? Kipeto kimoja 3,000, si ndio? Unafahamu maana parachichi kutoza shilingi 3,000 gunia? Alafu mwambie kwamba avunje aweke vipeto vya kilo 50 50 na shilingi 6,000? Hapana. Sasa hayo sio ya kwenu, tutayazungumza. Mnanielewa? Siwaambii kuwapa moyo. Acha wenye madini yao wabaki na madini. Parachichi ni miaka 60. Migodi inachimbwa, dhahabu inaisha, inakufa migodi. Pale Nzega walichimba yakabaki mashimo, lakini hii miti yenu ipo. Mtu anayepanda parachichi leo, mimi nikiona watu wanaopanda hizi parachichi, miaka 10 ijayo mkoa huu utakuwa ni mkoa wenye uchumi imara sana. Na wazungu walikuwa wajanja, ndio maana wali Kiswahili cha frustrate, ndio maana wali.